Yes, mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Kwa sasa tuko maeneo ya Msimbazi Center, Ilala, Dar es Salaam. Tumekuja kupiga story na mashabiki ambao wapo maeneo haya mara baada ya matokeo kutokuwa mazuri kwa timu zetu za Tanzania, kwa maana ya Simba pamoja na Young Africans. Kumbuka pia Young Africans siku ya Jumamosi alishuka dimbani akialikwa na MC Alger katika nchi ya Algeria na kuweza kukubali kuchabangwa bao 2-0. Lakini jana wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, nao walikuwa na kazi nzito dhidi ya CS Constantine ya nchini Algeria, nao wakaweza kukubali kupigwa bao 2-1. Mashabiki wanazungumza nini mara baada ya matokeo hayo? Kipi ambacho wanakitumainia ama kipi ambacho wanakitaraji katika michezo ambayo inafuata? Ikumbuke pia Simba Sports Club wanarudi nyumbani kuja kujiandaa na mchezo wao, lakini pia Simba Sports Club inajiandaa kwa ajili ya michezo mingine, wakati huo Young Africans pia wakirudi nyumbani kwa ajili ya kujiandaa dhidi ya TP Englebert Mazembe, mchezo ambao utaenda kuchezwa siku ya Jumamosi hii. Lakini Jumapili pia tutamshuhudia Simba Sports Club akishuka dimbani. Yapi ambayo yanatumainiwa kwao mashabiki? Kazi yetu sisi ni kuhakikisha kwamba tunapiga story na mashabiki kuhusiana na kile ambacho kinataraji kwenda kujiri. Mimi naitwa Ibrahim Rajab, Ibra JR, Nature Ball Dancer, nikidunda dunda maeneo ya Ilala Boma, Dar es Salaam, Tanzania. Lakini nyuma ya kamera yuko Evans. Endelea kuungana nasi. Bana, kama nilivyokujuza hapo awali kwamba tutakuja kupiga story na mashabiki kuhusiana na yale ambayo yamejiri katika mchezo wa jana, Simba akipoteza dhidi ya Constantine katika nchi ya Algeria, ambapo Simba alikuwa anacheza katika kombe la shirikisho. Niko na GB 64 hapa, shabiki wa Simba Sports Club. Bana, inakuwaje?
Ni bwana kwema kabisa.
Swari.
Shwari kabisa.
Bana, mchezo wa jana mmepoteza mkiwa ugenini, lakini bahati nzuri ni kwamba mlitangulia, lakini mwisho wa siku mkasawazishiwa. Dakika 5 magoli mawili. Nini ambacho ilikuwa shida kwa Simba?
Pale kwa sisi wataalamu ina maana ile nchi ina hali ya baridi. Simba walivyoanza mechi walifanya sana homework. Walikuwa wako vizuri. Na ndio maana kipindi cha kwanza walicheza vizuri. Wakati wanaenda half time, umeelewa? Wanaenda mapumziko, ina maana mili imefanya nini? Imepoa. Kwa hiyo walivyorudi mili bado ikawa haijarudi katika hali yake. Kwa wale jamaa wakatumia ile ile advantage, ndio wakaweza wakapata goli mbili ndani ya dakika ngapi? Ndani ya dakika 5 za mwanzoni kabisa. Kwa sababu Simba bado walikuwa hawapo katika nini? Hawapo katika mili yao haiko vizuri kutokana na hali ya nini? Ya baridi. Yaani ndio kitu kikubwa, lakini sio mpira.
Bana, sawa, lakini tulishuhudia Leonel Ateba akianza, tukamwona Mukwala akianzia benchi, lakini mchezo wa nyumbani hapa tulimuona Mukwala akianza, Ateba akaingia kipindi cha pili. Nini ambacho ulikiona jana kwa mwalimu katika eneo la mbele? Unafikiri Mukwala ampi mwalimu kile ambacho anahitaji, that's why akaamua kubadilisha na kuingia na Ateba katika kipindi cha kwanza?
Mimi nadhani ni game plan tu. Ni game plan kwa sababu mwalimu ameamua wachezaji wake afanye rotation. Umeelewa bwana? Kila mchezaji afanye nini acheze. Kwa sababu mchezaji unapomchezesha mechi nyingi anakuwa anafanya nini? Anachoka. Ndio maana unaona leo Chabalala anacheza dakika 60 70 anatoka anaingia na Valentino Noma. Yaani wachezaji wanatakiwa wao wanafanya nini? Wanachange. Na ni Joshua Mutale nadhani ukumuona. Kaanza Kibu Denis, Barua kaingia mwishoni kabisa. Deborah Fernandez amekuja ameingia mwishoni kipindi cha pili. Umeelewa? Kwa ile ile yote kwanza unasababisha kikosi chako kisichomeke. Alafu pili ile inaleta upana wa kikosi. Kwa hiyo ina maana hata kama mchezaji anapata injury, tayari wewe unakuwa na mchezaji mwingine anaweza akafanya replacement ya nini? Ya ile nafasi. Tofauti kwa mfano kama Young Africans unakuta wachezaji watano. Hawa wachezaji watano wakiumia wawili tu, tayari timu inakuwa inafanya nini? Inasheki. Lakini kwa Simba hilo swala halipo. Kwa mfano umeona Baka alipopewa kadi nyekundu mechi na Azam. Umeona kilichotokea? Anapewa kadi dakika 2 Azam anapata goli. Mechi iliyofuata na Tabora ya kucheza Yanga anafungwa goli 3. Kwa hiyo yani unakuta timu inakuwa inamtegemea mtu. Sasa Simba hawataki kumtengeneza mchezaji. Yaani Simba imtegemee mchezaji. Simba inatengenezwa ili inatengenezwa timu, yani Simba itegemee timu. Yaani kuwa na timu yake kwamba huyu akitoka huyu anacheza, huyu akitoka huyu anacheza, huyu akitoka. Ndio maana umeona mechi hapa kaanza nani? Mukwala. Mechi ya kule ameanza nani? Ateba. Yaani hiyo ndio system ya mwalimu kaamua tume, lakini wote sio kwamba Ateba ana mapungufu au Mukwala anafanya nini? Ana mapungufu, ila ni hali ya kubadilishana majukumu na kupeana resting time kwa ajili ya kuwa namna mechi nini? Mechi ijayo.
Bwana sawa, lakini tuangalie kiwango cha Jean Charles Ahoua ambaye ameonekana amezungumzwa, kila mmoja akimtupia lawama. Wanasema anapata mipira mingi lakini anapoteza mipira mingi. Timu ikiwa haina mpira haonekani akiwa na faida. Wewe kwako Jean Charles Ahoua, unamzungumziaje Ahoua katika mchezo wa jana?
Kwani aliotoa assist jana nani?
Ahoua.
Anayeongoza kwa assist nyingi aliohusika kwenye magoli mengi kwenye ligi hapa ni nani?
Ahoua.
Mchezaji aliyochukua mara nyingi tuzo ya uchezaji bora ni mchezaji gani?
Kwa sasa hivi Ahoua mwenyewe, sababu ameshachukua tuzo za mwezi kama
Umeelewa? Mchezaji aliyochukua man of the match, mimi nilishawaambia Jean Charles Ahoua katika miezi 10 ya ligi ya Ivory Coast, yeye mchezaji bora wa mwezi amechukua mara 6, mara 5 mpaka mara 6. Na uchezaji wake ndio vile vile. Unajua yule mtoto anacheza direct. Tatizo la Watanzania wanapenda udambu udambwi. Yule anacheza direct, anacheza na matukio. Umeelewa? Yaani anaitafutia matukio timu. Timu ipate matokeo kwanza, sio yeye aanze kucheza na jukwaa. Wao ndio wanachokitaka walijua Jean Charles Ahoua walivyoambiwa MVP, basi kama Pacome vile, mara Zizu style, mara sika luka hivi. Yule hapa pale hapa hapa. Mtu anakuja nimpunguze. Umeelewa? Na ile swala la kumpunguza mtu kuzidiwa nguvu, yule bado mdogo. Yule mtoto ana miaka 21. Umeelewa? Huwezi ukamfananisha na wachezaji ambao washakubwa na miaka 27, 28. Bado yule ni mtoto. Yule ni mtoto bado anafanya anakuzwa. Ile ni hela. Watu wameweka hela. Umeelewa? Na yule ni MVP ya Ivory Coast na hapa ni MVP. Mpaka sasa hivi bado ni MVP. Umeelewa? Jana sasa anayelalamika nani na wakati tayari Jean Charles Ahoua ndio alotoa assist ya goli. Umeelewa? Na ndio alohusika katika kutengeneza nafasi nyingi ambazo zilizopotea.
anasema anapoteza mpira mingi sana.
Akupoteza mipira vitu vya kawaida, free roller yoyote lazima apoteze mipira. Namba 10 yoyote ni free roller. Lazima apoteze mipira. Joshua Mutale akipoteza mpira hapaswi kulaumiwa. Umeelewa? Kibu Denis akipoteza mpira hapaswi, ni ma free roller. Kwanza wanahatarisha maisha yao. Mchezaji ukimwona anachukua mpira anawatafuta mabeki wa timu pinzani, unajua anahatarisha maisha yake. Ndio kina Neymar, kina Mbappe hao. Injury haziwaishi. Kwani unafikiri anapenda ndio style ambayo wanafanya nini, wanatakiwa wacheze vile. Kwa hiyo kupoteza ni kitu cha kawaida, kufanyiwa faulu ni vitu vya kawaida. Sema wanaongea sio watu wa Simba, wanaongea ni watu wa upande wa pili na wachambuzi wa mchongo. Lakini huyu anayemuongelea anawaprove kwa vitendo. Walimuongelea hapa, yeye ndo anaongoza mpaka sasa hivi amehusika kwenye goli 11 za Simba. Umeelewa? Mpaka sasa hivi ana goli 6 si 5, ana assist 5 au 6. Sasa wewe huyu mchezaji unataka acheze mpira wa aina gani? Hawa wanaosifiwa hawana hata goli 2, hawana hata assist. Leo watu wanakaa wanamzungumzia Ateba, Ateba ana goli 3, ana assist 3. Umeelewa? Leo unamzungumzia Mukwala, Mukwala ana goli 2, ana assist 3. Lakini kuna wachezaji hawana magoli, hawazungumziwi. Dube ana goli ngapi? Wewe mwasikia anazungumza wachambuzi wenu wa mchongo. Kwa hiyo hao kazi yao hivi, mpira uliopigwa jana, leo mchambuzi unaweza ukakaa uibeze Simba. Magoli yenyewe Simba amejifunga wenyewe, labda afadhali ungesema Simba amejifunga. Lakini mpira mkubwa sana umepigwa jana. Na ligi ya Algeria ni ligi namba 3 barani Afrika. Kwa hiyo timu zake ni bora. Umeelewa? Leo wewe utawasema Yanga kufunga goli 2 bila. Ni haki yao kutokana na aina ya timu yao waliokuwa nayo kwa sasa. Ni haki yao kufungwa, tena wamefungwa chache. Simba jana timu ilikuwa ina uwezo wa kupata matokeo pale pale. Ni mistake tu Abdulrazak Hamza, mpira umemgonga, kajifunga. Na goli la pili Shomari Kapombe, Kamara ashaenda, umemgonga nani, kaupa deflection mpira, umekwepana na Kamara. Lakini Simba jana kila sehemu, yani vitu vyote vitatu vya mpira Simba jana wamevionyesha. Commitment, space na time. Simba walikuwa wanajua wakabe saa ngapi, washambulie saa ngapi, wacheze mpira saa ngapi. Commitment, wachezaji wamejituma sana jana. Umeelewa? Lakini vitu vingine, matatizo mengine madogo madogo ni masuala ya kimpira. Lakini sisi Simba haisemi kwa mazuri siku zote. Simba wanasoma kwa mabaya, afu wao wanakuja kuprove kwa nini? Kwa vitendo. Umeelewa? Watu wawili, kuna mmoja anajifariji kutokana na kifo cha Simba jana. Hajui kwamba vifo vinatofautiana. Umeelewa? Yaani anajisahau kwamba dirisha dogo linafunguliwa. Wanatakiwa waongee ukweli mashabiki wake na wanachama ili warekebishiwe timu. Umeelewa? Na rais wao. Lakini wao kwa sababu wamefungwa timu mbovu, alafu wao wanakwambia nini? Kutokana na Simba naye jana amefungwa, tayari wanajifariji, wanakwambia wote tumekufa nini? Tumekufa pamoja. Sawa, wote tumekufa, tumekufa vifo vya aina gani? Sakaratul mauti, kuru nafsi zalikatul mauti. Kila nafsi itaonja umauti. Lakini tatizo, je, Hizi nafsi zinafanana. Umeelewa? Hivi vifo vinafanana, vifo vinatofautiana. Kuna watu wanakufa shehe mpaka wanaingia chini ya kitanda, anajinyea, anajikojolea. Si umeelewa? Mwingine anakufa amekaa kwenye sofa anacheka. Ina maana kama umefanya mambo mazuri utakufa vizuri. Kama wewe unafanya mambo ya kishenzi mabaya utakufa vibaya. Ndio Mungu alivyo. Kwa hiyo malaika wa sakaratul mauti huwa akija kumtoa mtu roho, huwa mara nyingi mtu mwema anamjia na kisahani cha maua. Umeelewa? Ndio maana kuta mtu anakufa anatabasamu, anamchekesha mpaka anamtoa roho.
Maana yako ni kwamba kifo cha Simba ni kizuri kuliko cha Yanga.
Kifo cha Simba ni kizuri. Simba amekufa huku anacheka. Simba amepata goli, Simba amecheza mpira, Simba ameshindana. Kwanza mechi ilikuwa na mashabiki. Hivi Yanga ule umati ule ndo angekuwa Yanga amecheza na umati ule, Yanga angefungwa ngapi? Sangetua 8. Wamecheza mechi empty ground, hamna watu. Kifo cha Yanga ni kifo cha yule ambaye maiti anatoka kitandani anatolewa roho mpaka anaingia chini ya meza. Watu wanamkamua tu, Israeli anamkamua mpaka anajikojolea anajinyea, ndio kifo cha Yanga. Simba tumekufa tunacheka. Yaani tumefungwa lakini mashabiki tumelizika, mpira umepigwa. Umeelewa bwana? Watu wameonyesha na goli tumepata. Tunamsubiria kwa Mkapa, atakuja.
Sawa, lakini mchezo wako ambao unafuata kwa sasa utaenda kucheza na Sfaxien ambayo ndio mchezo ambao utaenda kucheza siku ya Jumapili. Unaona vipi, kuna hali ya kuondoka na ushindi ikilinganishwa kwamba Simba kwenye uwanja wa nyumbani hapa mchezo wake wa mwisho mliondoka na ushindi lakini kwa mbinde sana, goli moja la penalti.
Kwa Mkapa sio sehemu salama. Umeelewa eh? Kwa Mkapa hatoki mtu na kwa Mkapa sio sehemu salama. Afrika nzima wanajua kwa Mkapa Simba ni timu ya aina gani. Hata Waarabu kwa wana amani. So walikuwa jana wanacheza na wale na Bravo. Wamefungwa 3-2. Anakuja kwa Mkapa, anajua anakuja kufanya nini hapa. Hapa kashindwa kuchomoka Wydad, kashindwa kuchomoka Nation. Sasa itakuwa yeye. Umeelewa? Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi. Hamasa zinaanza kesho. Umeelewa bwana? Kuelekea mchezo wa Juma ngapi? Jumapili. Si hatuna shaka, si hapa tayari tuna pointi 9, tunatafuta moja tu ugenini. Lakini 9 tunazo. Kwa Mkapa hapa achomoki mtu, hapo ni machinjioni. Hapo ni kikangoni, tunakuja kuwakanga saa 10. Mechi inachezwa saa 10.
Simba mnaenda robo finali bila shaka.
Simba robo finali ni kawaida, kwani tushawahi kufeli? Tangu waanze kuisikia Simba misimu yote ya uwekezaji. Simba alishawahi kuingia makundi hapo ajenda robo? Ni msimu gani? Hakuna msimu Simba alioshapangwa makundi hapo ajenda robo. Msimu wa kwanza 18 19. Umeelewa? Mechi ya kwanza tumeanza na Jesaula hapo. Kundi letu lilikuwa na Jesaula, National, Simba na AS Vita. Tukaanza na Jesaula tukamtia Jesaula 3-0. Tukatoka tukampata AS Vita Kongo Kinshasa akatupiga goli 5. Tukapandishwa ndege kama alivyofanywa Yanga sasa hivi. Tukapigwa goli 5. Umeelewa na National. Tukatoka hapo tukarudi hapa na National tukampiga 1. Tukaenda na Jesaula tukatoka ngapi? Tukatufunga 2. Tukarudi hapa tukamaliza tena na nani? Na AS Vita tukampiga 2-1. Huo msimu wa kwanza. Msimu wa pili uliofuata tukatolewa na Odisongo. Msimu uliofuata tukaingia tena makundi. Tukawa Simba, National, AS Vita na El Merreikh ya Sudan. Tukamfuata AS Vita tukampiga chuma 1-0 kwao. Tukarudi hapa tukakutana nani? Na National tukamtia kidude. Umeelewa? Tukawa na pointi 6. Tukatoka hapo tukapandisha Sudani, tukaenda tukatoa suruhu ya bila bila na El Merreikh ya Sudani. Tukatoka hapo tukageuza na El Merreikh tukamtia chuma 3, tukawa na pointi 10. Tukawa tumefuzu tukiwa na mechi ngapi? Mechi 4. Umeelewa? Msimu uliofuata tena tukatolewa na John Gax tukadondokea shirikisho. Tukaingia makundi sisi Simba, ASEC Mimosas, umeelewa? Berkane, tukawa na nani? Na Gendarmerie. Umeelewa? Mechi ya kwanza tulianzia nadhani tulianzia hapa. Umeelewa? Tukashinda mechi na ASEC Mimosas 3-1. Tukatoka hapo kina Aziz Ki, ASEC Mimosas ya moto. Tukatoka hapo tukapandisha wapi? Tukapandisha, tulienda kucheza na Berkane. Wakatufunga. Tukarudi hapo. Umeelewa? Tukaja tukashinda tena Tukashinda tena na tukawafuata ASEC wakatufunga. Tukarudi hapa tukacheza na nani? Tukacheza na nani wale? Na Berkane, tukawafunga 1-0. Tukatoka hapo tukamsubiria Jendamali tukamtia chuma 4. Msimu uliofuata tukaingia tena makundi klabu bingwa, kundi letu likawa sisi, Raja Casablanca, Vipers na Simba. Umeelewa? Msimu wa 5 Simba tukaanza mechi ya kwanza na Uloya tukafungwa 1-0. Tukarudi hapa tukapigwa chuma 3 hapa hapa nyumbani kwa Mkapa kwa mtu ikafa. Tukapigwa chuma 3 na Berkane na Raja Casablanca. Tukatoka hapo tukaenda na Vipers ya Uganda tukamgeuza nje ndani point 6. Tukamsubiria Ulaya tukamtia chuma ngapi? Chuma 7. Umeelewa? Tukatoka hapo tukaenda na Raja Casablanca tukafungwa tena 3-1. Huo msimu wa ngapi? Wa 4. Msimu wa 5 ndo huo. Tuko sisi Wydad Casablanca, Simba Wydad Casablanca, tulikuwa na ASEC Mimosa na Jwaneng Galaxy. Mechi ya kwanza tulianza na sare na ASEC. Mnakumbuka? Tukatoka hapo tukapandisha wapi? Tukapandisha na Wydad akatufunga 1-0. Tukageuza naye Wydad tukamtia chuma 2. Unaona Simba? Tukatoka hapo tukampata tena nani? ASEC. Tukatoa sare. Tukamuita Jwaneng Galaxy akapigwa chuma 6. Kwa hiyo hakuna mwaka tulioingia makundi hapo hatujaenda robo. Kwa hiyo hata hii robo tutakwenda, wana Simba wenye mtoli nyama watazikuta chini.
Bana sawa, lakini vipi kuhusiana na hali ya mtani wako pia? Nataka kugusia kidogo kuhusiana na Young Africans, kwa sababu ana mchezo mgumu kwenye kundi lake, yuko wa mwisho kabisa akiwa hana alama. Michezo miwili hajapata alama. Lakini mchezo wake unaofuata sasa hivi siku ya Jumamosi anaendelea kucheza na Kunguru wa Lubumbashi kwa maana TP Englebert Mazembe. Ana kazi ngumu kiasi gani mtani wako?
Yanga kashamaliza. Yanga mashindano yanaenda kumalizia wapi? Kinshasa. Umeelewa? Kule Yanga ndo anaenda kumaliza mashindano. Asipopambana akamfunga TP Mazembe pale. Yaani ina maana Yanga amekutana na scenario ya Simba. Simba alikutana na scenario hii, Yanga akamcheka. Msimu tuliopigwa na Uloya tukapigwa na Raja mechi 2 mfululizo. Hatuna goli, hatuna point. Yanga alicheka sana, aliongea sana kina Ally Kamwe. Mwisho wa siku scenario imemrudia yeye. Kapigwa hapa na Hilal Omdurman, kaenda kapigwa tena 2. Kwa kafungwa mechi 2 mpaka sasa hivi. Zote 2-0 2-2. Hana goli, hana point. Hapo mtu anageuza naye sasa. Simba alipata bahati akawa anageuza na Vipers, mgeni wa mashindano. Tukampiga nje ndani. Yanga anageuza na gwiji la mashindano ambaye ni nani? TP Englebert Mazembe. Sasa wakileta ile akili kwamba tulimpiga Mazembe nje ndani kwenye shirikisho, Yanga anaweza akapigwa nje ndani na Mazembe. Kwa sababu Mazembe mwenyewe anatakiwa ampige Yanga nje ndani ili ndo apate nafasi ya kwenda. Jana amefungwa. Ili apate nafasi ya kwenda anatakiwa ampige Yanga nje ndani. Na Yanga ili apate kwenda anatakiwa ampige Mazembe nje ndani. Umeona mechi ilivyokuwa ngumu. Kwa hapo kazi ipo, kuna mechi ngumu mno. Nadhani ndio itakuwa dabi ya Afrika msimu huu. Mechi ngumu mno. Kwa hiyo Yanga mimi nadhani mashindano anaenda kumalizia wapi? Anaenda kumalizia nyumbani kwa nani? Kwa Mazembe. Akifungwa pale biashara imeisha. Mechi 3 no point no goal. Huwezi tena kusurvive.
Survive. Bwana huyo ni GB 64 akizungumza na sisi hapa Global TV toka ambapo tumeungana naye. Nafikiri amezungumza mengi ambayo tumepata kuyasikia kwa uzuri sana. Mimi naitwa Ibrahim Rajab, Ibra JR, Nature Ball Dancer. Nyuma ya kamera ni Evans. Tulikuwa maeneo haya Ilala Boma, Dar es Salaam. Endelea kufuatilia Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics design pamoja na CCTV camera. Pia muhula mpya wa somo kwa kozi za IT, business, hotel management na front office. Kumbuka, sifa yetu kubwa ni ufundishaji kwa njia ya vitendo. Kwa maelezo zaidi piga 0754864361 au 07663486.
52. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.